Ngoja kwanza nimpigie shemeji simu hapa. Aliniambia jamaa anasafiri, anasafiri leo. Sasa tupange mikakati yetu hapa. Tuone namna gani ambapo unaweza tukaishi. Si unajua tena HAINAGA USHEMEJI. Ngoja kwanza nisikilizie hapa nini? Nisikilizie miito tuone. Vipi mtoto atakubali au atanikazia? Inaita hapa.
Halo Shem.
Shemela kama Shemela. Niambie mambo yanakwendaje lakini?
Shemela yake bwana. Mambo yanaenda poa. Afadhali umenikumbusha. Njiani hapa ndo nani mume wangu ndo amesafiri hapa, yuko njiani. Sasa ndo nilikuwa nawaza vipi sasa tunafanyaje? Nije kwako maana nilikuwa nataka ni spend kwako kama wiki moja hivi tule bata wenyewe. Amini sio wiki moja, wiki moja itakuwa ndogo sana, wiki mbili. Maana nasafiri wiki mbili kama na siku tatu hivi mbele hivi. Kwa hiyo wiki mbili nikiwa tayari tusha spend vizuri, najua nikirudi siku tatu hizo utanikuta tu hapa nyumbani vizuri kabisa. Kwa hiyo unasemaje Shemela?
Shemela bwana, umeongea maneno sawa kabisa. Hiyo ndio yenyewe. Yaani nilikuwa nawaza kabisa hapa kwamba twende kwenye point kabisa yani. Sasa wewe njoo basi hizo wiki mbili basi tuspendi pamoja. Si unajua tena. Panya paka akiondoka panya anatawala kama kawaida. Hizi ndo muda wetu wenyewe wa kutawala. Si unajua tena HAINAGA USHEMEJI. Manifongo kashatawala geto hapa saizi. Ni mikito tu ya kwake yeye mwenyewe ndo inaendelea hapa.
Shemela kwa kunichekesha bwana. Haya bwana, lakini sasa yani mimi hapa sasa sina nauli. Sasa nawaza sijui inakuwaje hapo. Unaweza ukanitumia pesa basi kiasi chochote hapo ili niweze kuja huko.
Da. Sasa tunafanyaje hapo Shemela? Maana mimi mwenyewe hapa nilipo nimekaukiwa kweli kweli, yani nina hali mbaya. Unajua sisi wenyewe wa mwisho wa mwezi lazima tujikaze kaze, tujipige pige hapa katikati, wewe tujitafute mpaka ifike mwisho wa mwezi ndo tupate kitu chochote tuweze kusogeza tena mwezi unaokuja. Sasa cha kufanya, hebu cheki cheki basi namna basi, cheki hata kwa washikaji nini nini nini, uone namna basi jinsi gani ambavyo unaweza ukatafuta suluhisho hapo, tuje tuspendi basi hizi wiki mbili na wewe.
Ngoja kwanza nimpigie basi mpenzi wangu, maana ndio yuko safarini lakini naamini anaweza kafanya juu chini pale akanigea hela yoyote. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza nimpigie mme wangu hapa. Japokuwa yuko safarini lakini naamini anaweza kafanya jambo hapa. Ngoja kwanza kidogo. Naona inaita hapa.
Alo mke wangu.
Alo mume wangu, nilikuwa na tatizo kidogo hapa, nataka unisaidie.
Tatizo tena mke wangu, nini shida?
Nilikuwa nataka nisafiri niende nyumbani. Yaani kukaa mwenyewe hizi wiki mbili kwa kweli hapana. Yaani jamani nitakuwa ninakumisi sana. Sasa nitakaje mwenyewe afu nitakuwa lonely sana. Kwa hiyo nilikuwa natamani unisaidie 200,000 ili ini support ini escort mpaka kufika nyumbani.
Mbona imekuwa ghafla sana hivyo? Kwani kuna tatizo gani? Lakini okay, anyway, ngoja nisioje sana maswali mengi. Basi ngoja niongee na rafiki yangu mmoja hapa aweze kuni escort 200,000 nikurushie. Alafu nitafanya mchakato ili nikifika huko nitakapolipa posho zangu nitamrejeshea tu, maana hapa nilipo si unajua nimeondoka, ndio maana nikako nimekuacha katika hali mbaya, maana nilikuwa nategemea nikisafiri ndo nipate hela. Lakini usiogope, nipe kama dakika 5 tu hivi. Huyu rafiki yangu ni rafiki yangu wa karibu sana, hawezi kuniacha.
Sawa mume wangu, nasubiria. Oh yes, nimeshafanyikisha mambo hapo tayari. Wow.
Ah, huyu rafiki yangu ni mzito kupokea simu huyu. Ah, labda atapokea. Hebu ngoja niendelee kusikilizia sikilizia hapa inavyoita. Hey. Maana huyu naye huyu. Hey, kisirani huyu naye rafiki yangu namjua huyu. Kimaro. Inaita lakini ngoja tuone.
Mzee Komba rafiki yangu vipi? Mambo yanaendaje ese?
Kama ngekio akapokea. Rafiki yangu Kimaro, aise. Vipi bwana? Nina shida hapa kidogo rafiki yangu. Naomba unisaidie bwana.
Mzee Komba wewe sema tu bwana, wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Tunashindwa tumeshabebana mara nyingi, tunashindwaje kusaidiana saa hizi bwana? Wewe sema tu nini shida kwani?
Kimaro aise, mzee mwenzangu, nilikuwa na shida na 200,000. Unisaidie saizi, nina dharura ya haraka haraka hapa nataka niitekeleze. Alafu baada ya wiki moja, nipo wiki moja tunakurudishia. Nitakuwa tayari nishakamilisha mambo yangu na kurudisha pesa yako. Haitapita wiki.
Haina shida rafiki yangu, mimi hii pesa nakupa, 200,000 sio kesi nakupa, lakini sasa na mimi pia nilikuwa nataka nikuelezee hiyo hela bwana ninayokupa ni ya kodi. Yaani usipoirudisha baada ya wiki moja, yaani wiki leo inayokuja hiyo mwisho wa kodi yangu nitadaiwa na mwenye nyumba na kutimuliwa nje. Kwa hiyo nakuomba tu ufanye juu chini ndani ya hii wiki unirudishie.
Alo mume wangu.
Mke wangu nimeshakutumia tayari. Sijui kama utakuwa tayari ushaiona.
Asante mme wangu, nimeiona jamani, nimeiona. Nakutakia safari njema mme wangu, uwe na safari nzuri yenye amani na utulivu. Ufike salama mme wangu, eh? Asante.
Asante sana mke wangu, na wewe pia nakutakia safari njema kuelekea nyumbani. Kwa ninavyomfahamu mke wangu, huko atakuwa amefurahi sana yani. Hata hivyo acha nimfurahishe mke wangu bwana.
Halo. Shemeji lake mambo yanaendaje? Ehe, niambie mrejesho vipi?
Yaani hapa shemeji ndo natoka hivi ili nije. Yaani hapa tuna muda wetu mzuri wa wiki 2 wa kuspendi baba. Nakuja sasa hivi. Nipe kama nusu saa tu nitakuwa hapo.
Sasa wewe, naona hapa hela imeshaisha. Sasa tunafanyaje? Unatafuta nyingine au ndo utawahi? Maana hii wiki moja tu pesa imekata. Sasa hii wiki ya pili tunaendeleaje?
Jamani usijali. Wow, ondoa shaka. Ninafanya mchakato hapa sasa hivi, ngoja niongee na nani, na mume wangu tena. Atanitumia tena hata 100,000, sitatusogeza tu walau hata tumalizie malizie kidogo.
Basi hayo ndo maneno. Basi haina shida. Hebu mpigie simu basi ili tujue.
Bosi wangu asante sana kwa kunipa lifti wakati wa kurudi, lakini pia samahani, naomba uniache tu hapo kwenye njia panda hiyo kwa sababu kuna mtu nataka nimuone hapo nimlipe deni lake. Nilimwahidi baada ya wiki moja nitamlipa hela yake. Kwa hiyo nimeona tu nikampelekee keshi, maana sitaki kupitiliza mpaka nyumbani alafu ndo nije nimlipe siku nyingine. Sitaki kupitisha maana aliniambia ni hela yake ya kodi.
Wewe ondoa shaka tu wala hata usijali. Kwa hiyo tukuache hapa njia panda, haina shida. Basi wewe ukifika nyumbani msalimie wifi yangu, mwambie bwana siku nyingine tu apate time na yeye pia aje atutembelee ofisini kwetu angalau tumfahamu basi. Sawa eh? Kwa kama unasikia kuna mtu anagonga. Ni nani kwani? Au ulikuwa na miadi na mtu?
Na wewe miadi gani tena jamani? Wewe nenda karibu kamfungulie muangalie ni nani.
Huyu rafiki yangu na yeye anapenda kulalalala ovyo ovyo. Sasa mpaka saizi mbona hatoki kufungua?
Jamani, mume wangu.
Wewe vipi? Wewe umekuja kufanya nini? Wewe unaniambia unaenda kwenu wewe? Ha? Yaani tumeagana vizuri kabisa tukatakiana safari njema. Kumbe unakuja kwa Kimaro. Hey, sasa sikiliza. Nipe zile 200,000 nilizokupa. Baki hapa hapa kwa Kimaro wako. Sitaki tena unifuate wala usije nyumbani. Yaani nisikuone tena milele. Baki kwa Kimaro, alafu nipe hizo 200,000 nimrudishie Kimaro hapa hapa huku unaniangalia maana yeye ndo aliyenikopesha.
Usipige kelele sana bwana we. Majirani wasije kaamka bure wakatukuta hapa wakaanza kutushangaa shangaa pia. Ni usiku saizi. Sawa, hiyo hela yako kwanza nimeshakula na huyo Kimaro. Kwa hiyo sidhani kama huyo Kimaro tena mnadaiana. Kama alikukopesha na hela umenipa tumekula naye. Kwa hiyo fanya kama vipi, tayari deni limeisha.
Okay, sawa, haina shida. Acha niondoke zangu. Basi nakutakia maisha mema na Kimaro.
Ashanichoma tayari huyu na yeye. Yaani angejua hiyo hela ni ya nini? Aya.
Kuanzia sasa Kimaro, mimi sio shemeji yako. Mimi ndio mpenzi wako rasmi. Wewe tutaendelea na maisha yetu, au sio?
Tutaendeleaje na wewe wakati tumeshakula ile hela ni kodi? Wewe vipi wewe? Ile ni kodi. Hi? Wewe vipi? Mwenye nyumba atakuja hapa nitimue. Kwanza antimue tutimue. Tutatimuliwa. Tutaishije sasa?
God have mercy upon us.
Da, yani nimeshajikaanga.